Audio Jungle. Audio Jungle.
Kwa sababu Biblia inasema umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako, umetegwa. Unajua kila kitu unajua. Wewe umeambiwa na nani? Si wanasema watu wanasema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Atoa maneno mengi tena. Kwa kuwa yuaje mkuu wa ulimwengu huu, naye hana kitu kwangu. Kwa hiyo shetani anakukamata kwa maneno, anakuwa hana maana kitu kwa Yesu, kwa sababu Yesu hajasikia Yesu anazungumza nini. Sasa anapopita shetani kwenye maisha ya mtu, maana yake ni jaribu fulani linapita ambao shetani amelileta. Sasa lile jaribu linapopita, ndipo watu waanza kuongea. Yaani mimi kwa kweli nimejuta kuolewa, nimejuta. Ni kipindi kigumu tu kimepita kwa muda mfupi, ni upepo tu huo. Hey, wanaume sio watu, nakwambia. Wanaume hey, kwa kweli wanaume sio watu. Ni kipindi tu hicho. Huyo unasema sio mtu, kesho na baby. Ni kesho tu. Ambao unasema kwa sababu ya upepo. Yaani nakwambia wanawake wote ni mbwa. Mbwa wa kwako. Wewe wa kwako sio mbwa. Wanawake wote ni mbwa tu. Kesho unakuta baby Mai umechemsha kachai ka tangawizi. Jamani, wewe si kwa wanawake ni mbwa. Leo unataka chai ya tangawizi. Lazima ujue kuna kipindi ambacho shetani anapita, na akipita analeta mvurugo. Sasa anapopita nyamaza. Mwacha apite, kesho nyinyi muendelee na maisha yenu. Kwa kuwa anapita, Yesu anasema tulie, tulie. Alikuwa anawahadithia watu habari. Anawahadithia mambo mazuri. Alipoona shetani anataka kupita, tulie, tulieni kimya mpaka apite huyu jamaa. Tuendelee na mambo yetu. Akishapita, maana yake anapopita analeta misukosuko. Pale ambapo unajibu, jamani, sasa nimekosa, unanijibu, nitakushona. Pale ambapo mwenzio yuko juu, anawaka kweli kweli, unanyamaza kimya, wacha shetani huyo apite. Akienda, akirudi mume wangu namtengenezea tangawizi yake kama anavyopenda, samaki wake wa kukaanga vizuri, tunazungumza vizuri mezani. Lakini shetani anakuwa amepita. Utanifanya nini? Kwani mimi niliua kwetu? Bwana wewe, usinitishe. Niliua mimi kwetu? Usinitishe. Unanitisha kitu gani wewe? Wewe mwanaume, kwanza kuna nini ulilipa kwetu? Kuna nini ulilipa kwetu? Ulilipa hata kitenge mamangu ulimpelekea. Ni tabia za mama hizi. Anaanza kukumbusha yani mpaka vitu ambavyo siku zote mkiwa mko vizuri. Vizungumzi. Tangu umenioa, kuna kitenge cha mama yangu nimekiona. Akati mkiwa mko vizuri hamwazii kitenge, mnawazia mambo makubwa, hata wakumbushaji kitenge. Kitenge cha mama unakuja kunikumbusha kwenye vita. Baada ya shetani kupita. Mamangu amewahi kwa kitenge chako jamani. Mbona siku zote tuna hela humu ndani unikumbushe kitenge cha mama? Mbona siku zote tuna amani humu ndani unikumbushe kitenge cha mama? Kaugomvi tu hapo umeshaanza kukumbusha kitenge cha mama. Wewe unitishi. Uniambie lolote. Kumbe ni shetani anafanyaje? Sio kuna mtu anisikiza hapa. Kumbe ni shetani anapita. Ungemwacha huyu shetani apite, ninyi muendelee na maisha yenu. Vipo vipindi ambavyo shetani huwa anatembea kila maeneo, kila sehemu. Akitembea anatengeneza kamtikisiko fulani. Usianze kushtuka, ujue ni kipindi shetani anapita. Nyamaza. Endelea kusugua goti. Endelea kuomba Mungu. Usianze maneno mengi. Unajua kwa kweli hivi wewe na mume wako mnaishi? Sisi tuko vizuri. Wenzetu. Na wewe wenzetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananisikiliza? Hivi na kwenu mkoje? Sisi tuko vizuri jamani. Familia. Kila familia kuna jambo ambalo shetani anaweza kulipitisha likaleta mtetemeko kwenye familia, kwa watoto, kwa mke, kwa mume. Ni kila familia. Alafu Wazungu, sisi Waarabu, muongo. Kwa sababu shetani ana tabia ya kupita. Na Yesu hakukataza shetani asipite. Akasema mwache aende zake, tutaongea baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona vurugu, shida nini zimetulia, tulia kimya. Anza kumwomba Mungu. Sasa unaowatangazia mambo yako, wamekusaidia nini? Wamekuchangia hela ya simenti, atupe. Tupe sasa. Eti wamesema kwa kweli sisi jengo letu. Aya, tupe hela, lete walizokupa. Tupatie hela walizokupa kwa maneno yako na mdomo wako. Ziko. Umeshasikia Mungu anashindwa jana? Hakuna la kumshinda Mungu. Maandiko yanasema ikiwa ni kazi ya Bwana hii hamtaivunja kwa mikono yenu, lakini kama ni kazi ya mwanadamu mtafanya mnalotaka, lakini mjihadhari ikiwa ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chunga mdomo kwako, weka lijamu, mwambie mwenzio weka lijamu. Hujamwambia, mwambie weka lijamu hapa. Panua domo lako kubwa, ilete hapa. Hiyo ni saa 10 ya usiku, njoo hapa tukuone domo lako linapiga umbea kwa Bwana. Piga umbea wa kutosha hapa madhabahuni, na umbea wako unazungumza na Mungu. Baba, panua mdomo mpaka moto atoke. Tunakupanulia kwa watu unajua nimekuja kukuambia nini? Sikuelewi. Hata mambo hayo. Panulia mdomo hapa madhabahuni. Umwambie Mungu domo lako litoe mate mpaka hamu ya kuongea umbea iishe.
Amina.
Watu wanakuja hapa saa 11 wanaomba. Watu wanakuja hapa saa 1 asubuhi wanaomba. Wanakuja jioni hapa wanaomba. Wanakuja mchana hapa wanaomba. Wewe unataka kutumia mdomo wako kwenye umbea. Hello. Kuna mtu anakasirika hapa? Kuna mtu amechukia? Kwani ukichukia mimi unanibabaisha? Mimi si babaiki. Ila nafundisha mimi ukweli kwamba ukitumia mdomo wako kumwomba Mungu kwenye madhabahu kuna faida utazipata. Oh, kila mtu yani mdomo unakuwa ingo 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 ngugile. Ni mdomo. Ni mdomo. Ni mdomo unawasha. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninakuinua Mungu wa matendo makuu ambaye Mungu unakwenda kunifanikisha kwenye hatua mpya kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.